Hiyo zitakuwa zina hofu kwa ule muungurumo. Qulubun yaumaidhin wajifa, nyoyo za watu siku hiyo zitakuwa na hofu. Khaifa murtaida, nyoyo zitakuwa na hofu na wasiwasi. Hiyo ni siku kutokana na hali ya mazingira ya dunia itakuwa imebadilika, hali itakuwa imebadilika. Sababu hebu liangalieni hili jua ndugu zangu, linawaka, tupo katika hali hii, itakuwaje? Na hili jua ndugu zangu limekuwa kali. Waislamu wenzangu, nikwambieni jua limekuwa kali sana, na hiyo yote ni sababu ya madhambi. Inavyosemekana, wallahu a'lam, nimepata taarifa jana, inasemekana mto Ruvu huko unakotoka sehemu umeanza kupungua maji, sababu mvua hakuna. Swali linakuja, kwa nini maji yanapungua? Madhambi yetu. Qul araaitum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in, waambie Muhammad, ikiwa mtaamka mkakuta maji yenu yamekauka yamepungua, ni nani atakayekuleteeni maji mengine kutoka sehemu za vyanzo vya maji? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maji yanakauka sababu ya madhambi yetu. Tulete istighfar, tulete toba, tukithirishe kuleta sadaka, tuache maasi, tuache dhulma, tuache dhulma, tuache kuuana, tuache kufanyiana ubaya, tuache kufanyiana sihiri, tuache kufitinishana. Madhambi yamekuwa mengi, jua linawaka sana sana sana, na saumu hii ni hatari hatari hatari. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Ndio maana madaktari wanatupa maelekezo, tuwasikilize madaktari, ni watu muhimu sana sana. Tunywe maji kwa wingi sana wakati wa kufutari, baada ya kufutari, na wakati baada ya swala tarawih au kabla ya swala tarawih tunywe maji sana, na wakati tukiamka kwenye daku tunywe maji sana sana sana, sababu yale maji yanabakia ni akiba mwilini, yanabakia ni mwilini akiba. Na ndio maana utakapokuwa unakwenda mara ya kwanza chooni baada ya kufutari, unaweza kukuta haja ndogo inakuwa rangi ya njano. Sio ugonjwa, maji yamepungua mwilini. Na kama utafululiza kunywa glasi ya pili, ya tatu, ya nne, utakuta ile haja ndogo inabadilika rangi, inakwenda katika hali ya nini? Ya maji ya kawaida. Kwa hiyo tunywe maji, na ndio maana Qur'ani ikasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. 70% mwili wa mwanadamu ni maji. Hapa ninapoongea, ukiweka mkono wako hapa kwenye mdomo wangu, utasikia kama naongea panatoka mvuke. Huu mvuke ni maji, jasho ni maji, haja ndogo ni maji. Sasa hivi vyote vikitoka, anayebakia anatulinda ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, sio nature. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema absaruha khashi'a, macho yao siku hiyo yatakuwa yamekodoka. Khashi'a dhalila, itakuwa ni dhalili, yani watu wanaangalia juu. Absaruha khashi'a, yaquluna, makafiri wa Kikureishi walikuwa wanamwambia Mtume kwa kejeli, a inna lamarduduna fil hafira, hivi ni kweli tutarudishwa kutoka huko tulikokuwa? A idha kunna idhaman, tutakapokuwa tumeshakuwa mifupa tumeoza tena nakhira iliyobunguliwa. Qalu, walikuwa wanamwambia Mtume, tilka idhan karratun khasira, kama ni kurudi huko ni kurudi kwa hasara, ni kurudi kwa hasara. Sasa Mtume walikuwa wanamfanyia kejeli, lakini haya yote yatatokea. Allah subhanahu wa ta'ala haya yote anaeleza katika suratu An-Naziat. Aidha kunna idhaman, tutakapokuwa mifupa. Alasta tara anna aidha kunna idhaman, aidha kunna idhaman nakhira nub'ath, hivi tutapokuwa ni mifupa iliyooza tutafufuliwa? Sawa. Lakini Allah anawaambia inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, yote hayo ni mazingatio kwa yule mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha kunna idhaman nakhira yawma tarjufu ar-radifa tatba'uha ar-radifa, ar-radifa sayhatan an-nafqa, amma al-ula fatumitu kulla shay'in biidhnillah, ile baragumu ya mwanzo itakayopigwa duniani kila kitu kitakufa, wanyama, wadudu, ndege, binadamu, majini, malaika, kila kitu kitakufa. Itapulizwa baragumu moja tu. Wa amma thania, ama baragumu la pili, Ambalo Mwenyezi Mungu ameliandaa, fatuhi kulla shay'in biidhnillah, kila kitu kitarudi kuwa hai, itarudi kila hai. Sasa hawa malaika ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakabidhi haya majukumu. Sasa kuna Jibril alayhi salam, yeye kazi yake ni wahi, na Mikail na Malakul Maut na Israfil. Huyu Jibril yeye alikuwa ni mtu wa ni malaika ambaye ameandaliwa kwa ajili ya wahi pamoja na kuelekeza upepo. Mikail yeye amekabidhiwa jukumu la mvua na mimea. Malakul Maut yeye amekabidhiwa kutoa roho baharini, Chicago, ukiwa ndani ya tumbo la samaki, ndani ya tumbo la mnyama, huko huko ndani anakufuata, anatoa roho. Israfil huyu yanzil bil amri alaihim, huyu anatoa amri, haya fanya, wanafanya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha haya yote kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bainahuma 40 sana, kama ilivyo katika Sahihi Muslim, 40 sana, litakapopulizwa baragumu la kwanza itapita miaka 40, halafu litapigwa la pili tena. Qulubun yawmaidhin wajifa tatba'uha ar-radifa absaruha khashi'a. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anatukumbusha, anasema fa innama hiya zajaratun wahida. Qurtubi anasema dhakara jalla thanauhu suhulat al-ba'th alayhim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza wepesi wa kuwafufua wanadamu. Fa innama hiya zajaratun wahida. Rawa ad-Dhahhak an Ibn Abbas qal nafkhatun wahida, likipulizwa moja tu, lile la pili, ikipulizwa la pili watu wote wanafufuka. Fa idha hum bisahira, wanadamu wote watajikuta bisahira ala wajhi al-ardi, watajikuta watu wote wapo juu ya ardhi mpya, sio ardhi hii. Yauma tubaddalu al-ard ghaira al-ard, siku itakapobadilishwa ardhi isiyokuwa hii. Hii ardhi tulionayo sio itakayokuwa siku ya Kiyama tutakayofufuliwa. Sababu kwanza tutafufuliwa katika hali ya kwanza, tutafufuliwa uchi wote, hatuna nguo, tutakuwa kichele. Pili, tutakuwa hatuna viatu wote, hakuna shehe, hakuna imamu, hakuna star, hakuna rais, hakuna mbunge, hakuna mfalme, hakuna sijui nani, hakuna bodyguard, sio hakuna star, wote tutakuwa wote kichele kichele, mwanangu. Lakini je, una muda wa kumwangalia mwenzako? Ya kwako yanakushinda, utakuwa umeshughulika na yako. Fa idha hum bisahira, wanadamu wote watajikuta, Qurtubi akasema ala wajhi al-ard, watajikuta juu ya ardhi mpya, baada ma kanu fi batniha, kwa muda ambao walikuwa ndani ya tumbo. Sasa hapa ndugu zangu, itakapofikia ni sahira, ni ardhi ambayo itakuwa haina kitu, itakuwa haina kitu, tutakuwa katika hali ngumu sana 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 sana. Sasa Mtume alipoteremshiwa hii aya, akaja akaambiwa na Mwenyezi Mungu, hal ataka hadithu Musa, je, umefikiwa na kisa, historia, maisha yaliyokuwa ya Musa, Mtume Musa alayhi salam na Firaun. Hal ataka hadithu Musa, umepata habari za Musa, ilikuwaje na Firaun? Idhnadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa. Hii ni aya tutakayoianza nayo kesho, kwa sababu kesho tutamzungumza Mtume Musa alayhi salam kwa muhtasari. Tutamwangalia katika Qur'ani ametajwa mara ngapi, Mtume Harun ametajwa mara ngapi. Tutajitahidi kuangalia pamoja na kuangalia Harun huyu Firaun ameishi miaka mingapi, alikuwa na urefu wa mita ngapi, na hivi sasa yupo wapi, amezikwa, yupo pale Egypt. Lakini tatizo ni kwamba ukiingia mle katika sehemu ya museum wapo kama wakina Firauni kama 7 8, lakini kuna mmoja ameoza sana sana. Ukimtazama, ambaye ndio inasemekana ndio yeye, ukimtazama mwili wake ulivyo, mchana ukiwa kuna lunch ya nyama huwezi kula nyama, ameoza kabisa mheshimiwa, ameoza. Na ambaye alidai ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu wa juu, alisema mimi ndio Mungu, lakini kaoza. Mungu anaoza. Sasa akamfanyia jeuri Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akampiga shoka kama Karun. Alikuwa yule jamaa na hela sana, Karun sana, alikuwa na hela, Ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuelezea Qarun pesa alizokuwa nazo, wa inna mafatihahu, hakika funguo zake za kufungua draw za pesa za Qarun, latanuu bil usba, zinabebwa na vijana wenye afya. Vijana kama hawa 10 wamejazia jazia minyama, waliajiriwa kisa wao kubeba funguo tu. Fungua hii hapa, anafungua mzee, anachukua mzigo wake anatumia. Qarun na siku ya birthday yake, na ndio siku Mungu alimwangamiza, nguo alizokuwa amevaa Qarun zilikuwa ni nguo mpya, halafu aliwaajiri vijana zile nguo zake kubeba juu, akawa anatembea chini, mpaka alipokuwa anatembea mwenyewe anakanyaga, anapita mtaani mpaka watu wanasema maskini Mwenyezi Mungu, kama ningepewa kama alivyopewa Qarun. Yani alikuwa na hela, lakini nini Mwenyezi Mungu alichomfanya pale pale? Alimpiga show, ikapasuka ardhi pale pale, wakadidimia wote na wale waliokuwa nao. Sasa baadhi ya mufassirini wanasema tangu Qarun alipodidimizwa mpaka sasa hajafika mbingu ya saba, ardhi ya saba, hajafika ardhi ya saba, anakwenda anapata kisago tu, na ni kisago cha adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bonge la tajiri hilo, ameadhibiwa. Sasa mimi na wewe tunafanyaje? Hawa ni watu ambao Mungu alikuwa amewapa. Sasa huyu ni Firaun, tutamwangalia amekufa, ameangamizwa na miaka mingapi na alikuwa na urefu wa sentimita ngapi? Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la kheri, atupe maisha yaliyokuwa mema hapa duniani na akhera. Kuna wenzetu wapo hospitali, Allah awape afya njema. Kuna wengine wapo majumbani, Allah awape afya njema. Kuna wale ambao kazi zao ni ngumu, zina dhiki sana, Allah aweke baraka katika kazi zao, wapate riziki zao. Na kuna wale ambao wanafanya khairati, wanatoa sadakati, wanajenga misikiti mbalimbali, wanafanya khairati, wanachimba visima. Kuna khairati zinafanywa na watu wengi katika ndugu zetu Waislamu. Allah awape afya njema, awabarikie katika kazi zao. Watu kama hawa Mwenyezi Mungu aendelee kuwaweka ili waendelee kufanya kazi yake kwa kutumia mali zao, ya Rabbal Alamin. Allah, tunakuomba baraka na amani katika nchi yetu. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.